Huko kwenye misasa ya mawaziri, Wycliffe Oparanya amejitenga na madai kuwa alihusika na ufisadi katika utawala wake akiwa gavana wa Kakamega, akisema madai haya yameshurutishwa kisiasa. Oparanya amekana madai kuwa aliitwa kurekodi taarifa kuhusu tuhuma za ufisadi na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC. Ronnie Mathenge anaarifu kwa kina.
Licha ya madai ya ufisadi na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, kamati ya uteuzi bungeni ilimruhusu Wycliffe Oparanya kusailiwa katika nafasi ya waziri wa mashirika. Kuhusiana na tuhuma za ufisadi, aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya amejitenga mbali na madai ya ufisadi katika utawala wake, akisema hii ni njama iliyoshurutishwa kisiasa, akisema kuwa hakuitwa kurekodi taarifa yoyote kuhusu tuhuma za ufisadi na EACC.
I was called by someone to be told because I was in demonstration, the EACC were looking for me. And I asked that person, what has the EACC to do with the demonstrations? I have served diligently for 10 years. I've been a minister for 5 years. We have had audit reports. This audit report, there is no report that pointed on me as being a corrupt person.
Oparanya amesema kwamba EACC inamlenga tu kwa sababu ya kuhusishwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga. Hata hivyo, ameahidi ikiwa uteuzi wake utaidhinishwa, atahakikisha analinda fedha za Wakenya zilizowekwa kwenye mashirika.
You approved my nomination. The first thing I will do is to make sure that there is a proper legal framework. There is a board. A board has just been put in, but there is no even staff. So to ensure that there is staff that will manage this particular fund properly, because this fund, the goodness is that when you borrow, 30% of the money you borrow goes to savings. So it encourages savings.
Pia alizungumza kuhusu kuweka miundo ya kurekebisha hazina ya hasla, wanawake na vijana ili kuzifanya ziwe na manufaa zaidi.
We have taken this micro and small and medium enterprises as our core function, and we are undertaking all that we can to make sure that this particular, because this is where we can create employment in this country. Because
Alizungumzia jinsi mipango ya kuwashughulikia wasio na kazi na walio na uhitaji mkubwa wa mashirika inafanya kazi kikamilifu ili kupata fedha za kuanzisha au kuendelesha biashara zao.
So we are saying that those cooperatives that operate beyond their own boundaries should then be controlled by the national government. And that even that's what we did in roads when I was the governor for Kakamega. We agreed roads that go beyond.
Oparanya amevitaka vyama vyote vya ushirika kutii mamlaka ya serikali na kwamba akichaguliwa atashauri kwamba serikali za kaunti na wizara ya mashirika kuwa na mazungumzo ya ukaribu. Ronnie Mathenge, Runinga ya KU.